Kwa upande wenu mmejitoa na nyinyi kuchangia kinachoendelea ndani ya kipindi hiki cha uchaguzi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Kwako wewe kwanza imekaakaaje kama shabiki, mwanachama, mpenzi wa Dar es Salaam Young Africans, hela yako ikihusika kuchangia msingi wa Chama cha Mapinduzi?
Kwanza ndugu mtangazaji, nikwambie jambo moja ambalo sisi kama wanayanga kwanza tunapenda kuunga mkono kila ambacho wanachokifanya viongozi wetu. Wanachokiona wao kinafaa kukifanya ndani ya nchi yetu kinafanyika, ili kisiradi kwamba kisivuruge amani ya nchi. Kama Yanga Afrika wameona ni busara kuchangia Chama cha Mapinduzi ili kijiendeshe katika kampeni zake za nchi. Sisi kama wanayanga, kama wanachama, tumelipokea kwa mikono miwili, kwa sababu wao ndio tumewapa madaraka kutuongoza na wao wanajua fedha inapatikana wapi. Japo na sisi tuna nguvu yetu ya kuchangia fedha, lakini washikaji wa fedha ni wao. Kwa hiyo ukiniuliza namna gani klabu yetu imekwenda kuunga mkono jambo la kuchangia Chama cha Mapinduzi kufanya siasa, hilo sisi kama wanachama ni kuunga mkono juhudi ya viongozi wetu. Walichokiona wao kwetu kinafaa kama Yanga, ndio ndicho ambacho tunakizungumzia sisi kama wanachama na mashabiki. Hatuna namna nyingine ya kukubali kile ambacho walichokifanya viongozi wetu.
Lakini kuna baadhi ya wanachama, mashabiki wameonekana kidogo kama wao wametofautiana na hiki kilichotokea. Ni bora lingefanyika, lakini lingekuwa kimya kimya, sio kutoka mbele kwa front zaidi, maana kama inawatenganisha hivi na baadhi ya mashabiki, maana wengine wana mapenzi tofauti na vyama vingine, au ni kwa sababu vyama vingine havijajitokeza mbele kutaka michango namna hii?
Mimi nadhani hilo swali la mwisho ndio ambalo umelizungumza. Kila mwanachama ana mtazamo wake, na kama ulivyosema nchi yetu ina vyama vingi vya kisiasa. Ndani ya Yanga wenyewe kuna watu ambao wanapenda CCM, kuna watu wapendi CCM, kwa vyama vingine ST, Chadema, Kafu, lakini mwisho wa siku walioanza kuomba harambee ni Chama cha Mapinduzi. Labda tuone viongozi wetu, endapo vyama vingine vitakuja kufanya harambee, tutaona je, watafanya au tutabaki na Chama cha Mapinduzi tu. Kwa hiyo kama wanachama, hilo sio jukumu letu. Jukumu letu kuangalia viongozi wetu watafanya nini, kwa sababu hata fedha ambayo imepelekwa kule, viongozi wetu walikaa wakaona inafaa kupeleka, wakapeleka. Lakini kama vyama vingine vitakuja mbele vikasema vinaomba sapoti, nina imani viongozi wetu kwa sababu waelewa, waungwana, watachangia, kwa sababu lililochangia hapa ni jambo la Kitanzania, kwamba kila Mtanzania ana chama chake ambacho anakipenda. Nina imani kwa sababu wao hawajakuja, tuzungumzie sasa, tuzungumzie ile ambayo sasa hivi iliyokuwepo, ambao wapo katika harambee yao ambayo ilitangazwa juzi na katibu mkuu ndugu Nchimbi, nadhani jana ikafanywa ile harambee. Kwa hiyo ukiniuliza kama mimi vyama vingine kama vitakuja vitachangia, lakini je, viongozi wataona nafaa kuchangia? Mimi nadhani tukae tubaki kwenye ngo hiyo.
Sasa kwa mfano viongozi wakaona haifai kuchangia, hauoni kama itawagawa zaidi mashabiki?
Na naomba nikwambie kitu kimoja. Nimekuambia wanachofanya viongozi wa Yanga wao ndio wanajua kina faida gani kwetu sisi. Kama wataona haina faida, kwa hivyo vyama vingine wataacha, lakini kama wameona kufanya hilo jambo kwa faida ya Yanga, si nataka kiongozi afanye jambo ambalo lina faida na Yanga litupe matokeo chanya. Sawa? Atuangalie atufanyie CCM, mfanyie Chadema, mfanyie CUF. Tulifanye jambo ambalo sisi Yanga tuna faida nalo. Na nadhani watu wameangalia kwenda kuchangia Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sawa? Na ukiangalia katika miaka hii ambayo amekaa madarakani, ambayo amekaa miaka 5, ameonyesha kwamba yupo karibu na wanamichezo. Kwa hiyo huenda viongozi wetu nao akaangalia akajakuta kabisa kwamba mbona rais sasa tuunga mkono, tusimuunge mkono. Kwa hiyo ninasema huenda ameangalia kwamba hiki tunachokifanya kina matokeo mazuri kwetu, lakini kama hivyo vyama vingine vitakuwa vitaonekana havina matokeo mazuri kwetu sisi, wenyewe kuambia mtu anayekupa kama vyama vitoe, basi watu wanaweza kakaangwa.
Maana yake unataka kusema uso umeumbwa na haya sasa.
Wanasema hivi, mpe anayekupa au kumpa asiyekupa sawa sawa na kutupa, kwa sababu utampaje mtu kitu ambaye hakupi? Wewe unatupa kwa kitu. Kwa hiyo ndio kaambiwa mpe anayekupa, ukimpa asiyekupa sawa sawa na kutupa. Kwa hiyo si kama klabu, kama viongozi wetu wameangalia, kwa sababu huyu mgombea wenyewe wa Chama cha Mapinduzi anajitoa kwenye sekta hiyo ya michezo, na ndio maana wakaona ni bora na wao wachangie mchango wao pale walichokuwa nacho, ili mradi akirudi madarakani azidi kuwasaidia tena. Wewe nikwambie kitu kimoja, kana viongozi wangapi ambao walikuwepo nchini kwetu hapa, tuseme kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Jakaya Mrisho Kikwete alijitoa kwenye Yanga akapa mpaka Simba uwanja, sawa. Hivi leo Kikwete akiwa na jambo lake Simba akaenda kuchangia, utalaumu? Sababu Bunju ampewa na Jakaya. Kwa hiyo naambia jionyeshe watu wakuone. Kwa hiyo sisi mama amejionyesha na watu wamemuona, na watamuunga mkono viongozi na wanachama wa CCM ambao wataona nafaa kumpa hela, wacha wampe hela, ili maisha mengine yaendelee. Kwa sababu nikwambia kila mmoja na itikadi yake, lakini wewe itikadi nyingine uje front sasa kama alivyokuja mama. Mimi nadhani watu wa michezo wameamua kumchangia mama na chama chake cha Mapinduzi, ili mradi watu wanataka arudi tena madarakani aje kusapoti mpira. Kuna vilabu hapa vishakwenda nje huko, kutoa wewe unajua ndege kwenda Uarabuni shilingi ngapi? Anaweka mafuta, anatoa kila kitu. Kwa hiyo wana haki kumchangia, umeelewa? Wana haki ya kumchangia. Kwa hiyo sisi kama wana Yanga tulipokee jambo ambalo wamelifanya viongozi wetu, tusianze na hapa tukatafuta sababu ya kusosolana tena, kiongozi alifanya hivi, sijui amefanya hivi. Tuendelee kufanya mambo yetu ambayo tulikuwa nayo mbele yetu, tulipe kadi. Mimi nina imani viongozi wetu wako makini, hawezi kulipuka tu akatoa milioni 100 bila kujua tunatusaidia nini katika klabu yetu.
Shida inaanzia hapo kule kulipa kadi. Baadhi ya mashabiki wanaona kama sasa tunapoelekea huku si tunakusana hela, tuna shida na hela, lakini hatimaye hiyo hela tunayokusana inaonekana inatoka inaenda upande mwingine, lakini inaonekana wazi kwa sababu mkono mtupu haulambwi na anayotoa apewe, na nyinyi mmeamua kutoa pia kwa sababu mlipewa.
Najua kuambia kama yupo shabiki wa Yanga au mwanachama Yanga ajui Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu amesaidia nini Yanga, wewe utaacha kulipa kadi kwa sababu ya milioni 100. Lakini kama unajua kabisa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya nini katika vilabu vya Tanzania ambavyo Simba na Yanga, ameshatoa ndege katika vilabu hivi viwili kwenda nje, nchi za nje Uarabuni. Wewe unajua kuchukua ndege kwenda kuweka poti ya nchi ile shilingi ngapi? Lakini anagharamia yeye kama yeye. Sasa wewe ukisema wewe mimi sitaki kulipa kadi eti kwa sababu rais wetu ameenda kumpa hela Mama Samia, wewe una ubongo wako umefanyaje? Umepooza. Umepooza kwa ubongo umepooza kwa sababu muda wewe unapewa ndege kwenda Nigeria kucheza fainali.
Ubongo unafanyaje?
Kwani ile ndege alitoa nani? Sasa alitoa wewe, unajua gharama ndege kwenda Uarabuni shilingi ngapi? Lakini alitoa ndege kwa ripoti kulipia nchi za nje, Tanzania wapi ina bei yake. Sio mimi kukaa tu ndani siku mbili pale. Kwa hiyo kama utakaa utazungumza viongozi wetu wamekosea, natakiwa ujipime mara mbili. Je, wamekosea wameenda kumpa mtu ambaye hajatusaidia? Ukipata jibu kwamba ameenda kumpa mtu ambaye hatusaidia, wewe inabidi kutulia, tupambane na Yanga yetu, tuangalie msimu tunauanzaje, tuendelee kulipa ada ili Yanga yetu iwe bora zaidi.
Polisi wanaonekana kuwashambulia na wao upande wao wanapiga kwa sababu hawajatoka info kutangaza walichochangia.
Wanatoka tu. Hakuna anachokifanya Simba, anachokifanya Simba Yanga asifanye, Yanga asifanye, uongo. Watachangia hata kama kwa kimya kimya. Na kufanya masiara wao wanatoa 150, 200, hiyo ni kana wametoa nyingi, Yanga tumetoa kidogo. Sasa tunataka kusaidia. Kwa nini sasa kwenda kucheza finali Morocco kule na Berkane, ndege alitoa nani? Sikatoa mama. Kwa hiyo leo akichangia, watu tena wachangie, wasichelewe. Leo kwa mchango ukafungwa ule wakaonekana hajachangia. Umeelewa? Watoe hela haraka iwezekanavyo, kwa sababu juzi tu hapo wamtoa ndege kwenda Morocco. Watoe hela haraka iwezekanavyo.
Wasijisahau.
Wasijisahau, wende ule mkeka ukajaa kule ukafungwa, wakasema da, hatuna pa kupeleka, wawai muda mchache. Matajiri wanatoa hela kama balaa, ikiwemo Yanga Afrika. Wametoa minoti tika tika. Kaza hela kutumia, sio kwamba hela ikae tu. Toa hela upate hela.
Mwarabu katema mzigo jana milioni 10.
Tajiri yule, ndio kwa tajiri. Alafu hata afikirii, yeye tangaza bilioni 10 hata afikirii amekaa hata yeye afikirii. Ile bomba na hela, ile kweli Mwarabu. Yaani Mwarabu kuna leo visima vingapi vya mafuta yule. Baki jamaa. Yaani bilioni 100 anaweka hapo kwa Chama cha Mapinduzi ili mama arudi madarakani. Bilioni 10 Bilioni 10 ili mama arudi madarakani.
Milioni 10.
Yaani bado 10 tu alichukua Simba yeye yake. Akia Mungu nakwambia sasa Musa alika bilioni 20. Bilioni 20 akichukua ile 10 kuweka pale. Sasa ananunua Simba asubuhi tu.
Mapema.
Sasa kama mtu anakuambia anachukua bilioni 20, bilioni 10 sasa angalia nunua asubuhi. Tutatangaza kesho ananunua. Ananunua hata atakuwa anatumia. Hii Simba atapeleka hata nini huko? Atapeleka wapi hapo? Kuna nchi ambapo hazina timu za upinzani ili kakae Simba.
Hata Zanzibar
Zanzibar kuna vilabu vyetu kula ifai. Zanzibar na sisi nchi moja. Tutapeleka Sudani pale wakae ili washindane pale kwa mabingwa hapa.
tajiri mmoja.
Ghalib Said Mohamed kiufupi ndo GSM tajiri na Mwarabu ndo anajua kuendesha mpira. Muhindi anadhamini gofu, anacheza gofu. Tajiri gani wa mpira Muhindi? Wewe ushafuatilia mpira kwa Muhindi? Ushawahi kuona kama sehemu moja Tanzania? Wale kazi yao kucheza gofu, basketball. Mwarabu ndo mpira. Ukienda Manchester City kuna Mwarabu, ukienda Chelsea kuna Waarabu. Yaani Waarabu ndo asili yao mpira. Muhindi kazi yake kukula pilipili tu, kuwasha puani, basi kuisha habari zake.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.